Karibuni sana, karibuni sana wadau wa channel ya Mwalimu Fanuel Matabula Online Channel. Ni channel inayofundisha mambo ya kihistoria. Ehe, karibuni sana wadau. Msisahau kusubscribe ili muweze kuwa wa kwanza kuona video zinazokuwa zinarushwa katika channel hii. Lakini msisahau kushare ili tuweze kupata wadau waweze kupata maarifa zaidi kwa wanaoyahitaji maarifa haya. Na lakini msisahau kucomment ili tuweze kupata maoni yenu. Ehe, tuweze kupata maoni yenu jinsi ya kuboresha au kuendeleza hii channel. Naam, katika kipindi kilichopita tulikuwa tukijifunza habari za himaya moja kubwa ilikuwa inaitwa Ghana Empire, himaya ya Ghana. Ehe, tukajifunza kuhusu muundo wa uongozi wao na title, yani kwa maana ya cheo cha yule mfalme wao alivyokuwa anaitwa na mengine mengi, mpaka tukaja kujifunza sababu zilizo wasaidia wao wawe imara na sababu zilizowasaidia waweze sababu zilizowasaidia wawe imara sababu zilizowasaidia kuwa imara na zilizowasababisha kuanguka. Kwa hiyo sababu zilizoimarisha hii himaya na sababu zilizosababisha anguko la hiyo himaya, vyote tulivijadili. Sasa katika kipindi hiki tutajadili himaya nyingine ambayo nayo ilikuwa maeneo hayo. Hii himaya ya Mali bwana, kwanza ilianza kuibuka kati ya karne ya 11 mpaka ya 12 hapo, na iliendelea, haikuishia hapo. Kwa hiyo mnamo kati ya karne ya 11 na 12, baada ya kuanguka au anguko la himaya ya Mali, samahani, himaya ya Ghana, ina maana hii himaya ya Mali ndo ilipoanza kuibuka. Hii himaya ya Mali ilikuwa na tabia ya kuvamia na kupiga utawala wa jamii fulani na kuwachukua kwa sehemu ya jamii yao, kama kawaida ya himaya nyingi jinsi zinavyokuwa zinatengenezwa. Kwa hiyo sasa hii himaya ya Mali ilikuwa na kiongozi mmoja alikuwa anaitwa Sundiata Keita pamoja na viongozi wengine wa Mali. Kwa sababu hii himaya ya Mali ilianza tu kama ka himaya kadogo sana kalikokuwa sehemu ya juu ya mto Niger. Kalianza kama ka himaya kadogo sana kama Mandinka. Alianza kama Mandinka katika himaya ndogo sana. Baadaye akaenda akawa anapanua utawala wake. Sasa mnamo karne ya 13 huyu Sundiata Keita aliongoza jeshi lake. Jeshi lake bwana lilikuwa linaitwa Malinke. Hili jeshi la Malinke aliliongoza likampiga kiongozi mmoja alikuwa anaitwa Sumanguru, alikuwa katika himaya yake ndogo ya Soso. Sasa baada ya kumpiga huyu Sumanguru wa Soso, Sundiata Keita na viongozi wengine wengine wa eneo hilo la Mali na wanajeshi wao wa Malinke, ina maana kilichofanyika ni kwamba alilichukua sasa eneo lote la watu wa Soninke ambao sasa kipindi hicho ndo ilikuwa himaya ya Ghana. Kipindi hicho ilikuwa himaya ya Ghana ikaanguka, kwa hiyo yeye akaja akaichukua. Na huyu Sumanguru alipigwa. Kwa hiyo huyu bwana nani huyu Sumanguru alipigwa katika eneo la Kirina, ambalo hili eneo la Kirina kwa sasa tunaweza tukasema kwamba ni maeneo ya Bamako. Ehe. Kwa hiyo huyu bwana Sundiata akawa amelichukua eneo lote la Wasoninke ambao zamani ilikuwa ni himaya ya Ghana, sasa ikawa himaya ya Mali. Na kimsingi tunasema kwamba huyo bwana Sundiata alikuja kutengeneza himaya kubwa ya Mali ambayo mji wake mkuu ulikuwa Niamey, ulikuwa ni Ami. Sasa hawa watu walikuwa na wafalme mbalimbali, lakini cheo cha mfalme kama walivyokuwa akina Omukama, kama walivyokuwa akina Kabaka, kama walivyokuwa akina Tunka, basi na yeye cheo chake kilikuwa ni Mansa. Na mtawala maarufu sana aliyewahi kutokea kipindi hicho, mtawala aliyewahi kutokea mwenye umaarufu alikuwa ni Mansa Kankan Musa. Ehe, kwa hiyo hii Mansa ndo ilikuwa ni cheo chake, kwa maana cheo kama mfalme. Kwa hiyo Kankan Musa ndo yalikuwa majina yake, lakini Sundiata ndio mwanzilishi hasa wa hiyo himaya ya Mali akiwa na viongozi wake wengine. Basi kama kawaida, himaya nyingi zinazoanzishwa huwa zilikuwa zina sababu za kusababisha hizi himaya ziweze kuwa imara, na miongoni mwa sababu ambazo zilifanya Mali kuwa kama ni himaya imara ilikuwa ni uimara wa jeshi lake huyo bwana Sundiata. Kwa hiyo huu uimara wa jeshi uliweza kusaidia, kwa mfano kama hilo jeshi la Malinke ambalo alikuwa ameliongoza kwenda kumpiga Sumanguru wa Soso. Ehe, jeshi lilikuwa imara, lakini sio yeye tu, hata bwana Mansa Kankani Musa naye alikuwa na jeshi ambalo lilikuwa ni imara, ambalo hilo jeshi lilikuwa na kazi ya kulinda mipaka ya himaya yao dhidi ya maadui, lakini pia lilikuwa na kazi ya kuhakikisha kwamba wale machifu waliopewa vieneo vidogo vidogo kama machifu wasaidizi wawe wanalipa kodi kwa mfalme wao. Umeona eh? Kwa hiyo sasa hili jeshi liliweza kusaidia pakubwa katika kuifanya hiyo himaya kuwa imara. Lakini jambo jingine lililofanya kukua kwa hii himaya ya Mali au kuimarika ni mchango wa dini ya Kiislamu. Huu Uislamu bwana ulikuwa ni sehemu muhimu sana ya kuweza kuwaunganisha watu katika hiyo himaya ya Mali. Na huu Uislamu bwana Kankani Musa ambayo ndo alikuwa ndio mansa wao au mfalme wao, ehe, kwa taito yake ya hivyo. Kwa hiyo Mansa Kankani Musa alikuwa anatumia dini ya Kiislamu kwa maana ya kwamba ile sharia ingeweza kuwalinda watu dhidi ya uvunjifu au utovu wa nidhamu, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo aliweza kuwashape watu kwa kutumia sharia ya Kiislamu. Ehe, umeona eh? Lakini pia kuna kilimo. Kilimo pia bwana kiliwasaidia kwa sababu watu walikuwa wanalima mazao mbalimbali ambayo mazao hayo yalisaidia katika kuwafanya watu waweze kuwa imara, na pia kutokana na kwamba chakula kipo kinapatikana, basi watu waliongezeka, na kwa hiyo sasa rasilimali watu ikawepo na himaya ikawa imeimarika hivyo. Jambo jingine ilikuwa ni kuweza kuidhibiti biashara ya dhahabu, kwa sababu hii himaya ya Mali iliweza kudhibiti biashara ya dhahabu kwa sababu ilikuwa na njia nyingi za wale waliofanya biashara za masafa marefu zilipita pale. Ehe, kwa hiyo iliweza kudhibiti hizo dhahabu ambazo dhahabu hizo zilikuwa katika maeneo makubwa ya kuchimba madini ambayo yalikuwa kwa mfano kulikuwa kuna eneo la Bambuku, lakini kulikuwa kuna eneo la Bundu, lakini kulikuwa kuna eneo la Wangara ambapo haya maeneo yalitumika kwa ajili ya kuchimba madini. Lakini pia miji mbalimbali kama vile Niamey, Jen, kuna mji wa Jene au Jen, ila una double N, J E double N E, Jen. Kwa hiyo huu mji pamoja na Gao ni baadhi ya miji ambayo ilikuwa na hii ikasababisha hii nchi kuweza kuvutiwa na kuweza kuwavutia wengine kuja kufanya biashara, kwa mfano Morocco, na pia ikavutia Tripoli ambayo nadhani ndio Libya ya sasa, na pia Misri zikawa zina ushirikiano katika biashara. Lakini pia hii kutokana na uwepo wa dhahabu na uwezo wa kudhibiti ilisaidia kuweza kuwa katika sehemu ya wafanyabiashara wakubwa wa dhahabu katika nchi za Ulaya na Mashariki ya Kati, sana sana Mashariki ya Kati, Asia kule, kwa sababu walikuwa na uhusiano kidogo na Waarabu, na ndio maana na dini ya Kiislamu ilikuwa ina mchango mkubwa sana katika kuwafanya watu waweze kuishi kwa namna iliyo bora katika himaya yao ya Mali. Jambo jingine ilikuwa ni uimara wa viongozi husika. Uimara wa viongozi ulikujaje? Uimara wa viongozi bwana, mifano yake ni kama vile Sundiata Keita na bwana Kankani Musa, ambao hawa viongozi walikuwa ni viongozi walioanzisha mfumo kama ule wa falme na himaya nyingine, kwamba waliweza kugawa katika maeneo madogo ambayo yalikuwa ni province, maeneo madogo madogo, alafu wakawapa machifu wale walio wakubali, wakawa wanatawala kwa namna hiyo. Kwa sasa kutokana na uongozi huo iliwasaidia wao kuweza kuiongoza nchi vyema, kwa sababu waliwaweka wale watu ambao waliona kwamba wana maarifa na historia nzuri, na kwa hiyo wangeweza kabisa kuiongoza nchi hiyo ambayo ilikuwa ni himaya ya Mali. Ehe, sio nchi kama za kisasa, ilikuwa ni himaya au falme, maana kulikuwa hakuna mipaka kama unavyoona kwamba Mali iliweza kuchukua mpaka huku ambako kulikuwa kuna Ghana Empire ambayo ni himaya ya Ghana, kote kulichukuliwa. Ehe. Kwa hiyo sasa hawa watu ambao walikuwa ni viongozi walikuwa na mfumo ambao ulisaidia.
Lakini licha ya yote hayo, kama tusemavyo, kila aina ya himaya au falme ikiwa na sababu zilizoifanya iwe imara, basi kuna sababu zilizosababisha anguko la falme au himaya husika. Sasa kuna sababu pia zilizosababisha anguko la himaya ya Mali. Sababu hizo ni kama hizi, baadhi yake ni kama hizi. Kwanza, hawa watu wa himaya ya Mali walikutana na changamoto ya migogoro ya kimaslahi kati ya uongozi wa ndani, nani arithi, nani asirithi. Kwa hiyo suala hili lilisababisha changamoto ya kukutana na kuanguka au anguko la hiyo himaya, kwa sababu kutokana na hii migogoro walishindwa sasa kuanza kuishughulikia nchi, wakaanza kushughulikia migogoro yao. Na hii himaya ya Mali ilianza kutetereka mnamo karne ya 14. Kwa hiyo haikudumu sana, ilianza kutetereka mnamo karne ya 14. Kwa hiyo sababu mojawapo ilikuwa ni hiyo, lakini sababu nyingine ni mashambulizi kutoka kwa wafanyabiashara, yaani washindani wa kibiashara, washindani wa kibiashara. Hawa wafanyabiashara bwana, hawa wafanyabiashara ambao tunasema ni washindani wa kibiashara walianza bwana kuwashambulia kwa namna yoyote. Kwa hiyo kukawa na vita na migogoro mbalimbali kwa sababu ya kushindania zile njia za kwenda kupita kwenda katika kwenda kufanya biashara, hasa biashara za madini ambazo zilikuwa zinafanyika kwa kukatiza jangwa la Sahara, zile Trans-Saharan trade. Na watu wengi kutoka kusini mwa Afrika, wakiwemo kabila moja walikuwa wanaitwa Tuareg. Walikuwa ni watu ambao walikuwa wanafanya, walikuwa ni watu ambao walikuwa ni washambulizi wakubwa sana, walikuwa wanapigania njia ya kuwapitisha kuwapeleka katika maeneo yao ya biashara, wapite bila kuchajiwa. Tuaregs. Hawa bwana, hawa Matuareg hawa ndio walikuwa, hii ndio ilikuwa kazi zao hizi, na nafikiri hii ndio miongoni mwa sababu, japo sikuzisema katika vipindi vilivyopita, lakini hawa watu wanaitwa Tuaregs ndio walikuwa sababu mojawapo ya kuanguka au anguko la mfumo wa biashara ya kukatiza jangwa la Sahara, Trans-Saharan Trade. Kwa sababu walianza kufanya vurugu bwana hapo, kwa hiyo wakasababisha usumbufu mwingi, kwa hiyo watu wakawa hawafurahii tena hiyo biashara. Lakini jambo jingine ambalo lilifanya hii himaya ya Mali kuanguka ni kukua kwa himaya ya Songhai. Kwa hiyo sasa hawa Songhai hawa bwana walianza kazi yao ya kukuza au kuitanua himaya yao, ikafikia sehemu wakawanyang'anya himaya ya Mali, ikanyang'anywa mji wa Jen ambao huu ndio ulikuwa ni kama uti wa mgongo wa nchi, kutokana na kwamba vitu vingi vizuri vya kuweza sio nchi, samahani, hii himaya, kwa sababu hakukuwa na nchi kipindi hicho, himaya. Kwa hiyo vitu vingi vilivyokuwa ni kama vitega uchumi vya himaya hiyo ya Mali vilikuwa vinapatikana katika huo mji wa Jen. Kwa hiyo sasa huo mji baada ya kuchukuliwa na Bwana Sunni Ali, ambaye huyo Sunni Ali ndio alikuwa kiongozi wa hii himaya inaitwa Songhai. Kwa hiyo ina maana baada ya kuchukua huo mji basi hii ikadhoofisha kabisa utawala wa himaya ya Mali. Badala yake ikaibuka himaya iliyokuwa inaitwa himaya ya Songhai. Hii himaya ya Songhai bwana, ilifanya mambo kama hayo, kwa hiyo ikasababisha kuanguka kwa himaya ya Mali. Lakini tuzungumzie Songhai yenyewe kama yenyewe. Himaya ya Songhai. Hii himaya ya Songhai ni himaya ambayo ilianza kuchipua au ilianza kukua mnamo karne ya 15. Hapa ndiyo ilipoanzia, na hii himaya ya Songhai ni kwamba muundo wake wa uongozi ni kwamba yule mfalme wa juu alikuwa anaitwa Suni. Na kiongozi wa kwanza, kiongozi ambaye aliiongoza hiyo Songhai Empire alikuwa anaitwa Suni Ali. Huyu ndo alikuwa kama nilivyosema kiongozi ambaye alisaidia katika kukua kwa hii himaya ya Songhai. Kwa hiyo sasa ina maana kwamba hii himaya ya Songhai ilikuwa kutokana na uwepo wa huyu kiongozi anaitwa Suni Ali. Na kimsingi mji mkuu wa hii himaya ya Songhai ulikuwa unaitwa Gao. Na kimsingi ni kwamba wakati wa utawala wa Suni Ali, hii Songhai iliweza kupiga tawala mbalimbali na kuzivamia na kuzifanya kuwa sehemu ya jamii ya Songhai. Kwa hiyo sasa huyu ndiye aliyesababisha kuwepo kwa hiyo himaya kubwa inaitwa Songhai, himaya ya Songhai. Na kimsingi tunaweza tukasema kwamba sio peke yake, kiongozi mwingine aliyekuja ambaye naye alikuwa ni maarufu baada ya huyo Suni Ali, mwingine aliyokuja alikuwa anaitwa Askia Muhammad. Hawa watu bwana tayari walishaanza mahusiano na Waarabu tangu kitambo, kama tunavyojua kwamba Waarabu ndio watu wa kwanza kwanza kabisa, yani watu wa zamani zamani kuanza kuingia Afrika kabla hata ya hao Wareno. Kwa hiyo sasa hawa ndio maana naona wana majina ya Kiislamu, Kankani Musa, Musa huyo, alafu Suni Ali, Ali Askia Muhammad. Umeona bwana. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo sasa hii Songhai ikawa hivyo, na huu mji wa Gao, huu mji bwana, ilikuwa ni kituo kikubwa sana na ilikuwa ni mji muhimu sana kwa wale wanaofanya biashara za kukatiza jangwa la Sahara, yani Trans-Saharan Trade. Huu ulikuwa mji mkuu, ulikuwa ni mji mkubwa na kilikuwa ni kituo muhimu sana kwa ajili ya kufanyia hiyo biashara, maana hapa ndiyo njia ilikuwa. Na basi twende tukaangalie, kila himaya ilikuwa ina namna ya ina sababu za zinazoifanya iimarike, na ilikuwa pia ina sababu za kuifanya au sababu za anguko la hiyo himaya husika. Twende tukaangalie sababu za kukua kwa hii himaya ya Songhai ilikuwa ni nini? Sababu zilikuwa kama hizi, baadhi yake ni hizi kwamba jambo la kwanza ni kwamba hawa watu wa Songhai walikuwa wanadhibiti biashara, kama jinsi nilivyosema kwamba mji wa Gao ulikuwa ni mji muhimu sana katika wafanya biashara au katika biashara ya kukatiza jangwa la Sahara, Trans-Saharan Trade. Ilikuwa ni mji muhimu sana. Kwa hiyo kama ulikuwa ni mji muhimu, ina maana gani? Ina maana kwamba hawa watu walikuwa wana uwezo wa kudhibiti watu wote wanaokuja kufanya biashara au wanaopita kwenda kufanya biashara sehemu nyingine, kwa sababu kuna watu walikuwa wanaingia mle Mali ili wafanye biashara Samahani, sio Mali, Songhai, ili waweze kufanya biashara. Na kuna wengine walikuwa wanatoka mle Songhai wanapita hiyo Gao kama wanabadilishana au wanafanya biashara kidogo, alafu wanaendelea. Maana pale ndio kilikuwa kituo kikubwa cha biashara ambapo watu waliokuwa wanafanya biashara ya kukatiza jangwa la Sahara, Trans-Saharan Trade, walikuwa wanapita pale na kwenda zao. Jambo jingine ni uimara wa viongozi, yani Sunni Ali na Askia Muhammad. Walikuwa ni viongozi ambao walikuwa ni imara, waliweza kuchukua miji mbalimbali ikiwemo na Timbuktu na miji mingine ambayo kadri walivyozidi kukua walizidi kujitawanya, kujitanua na kwenda kumiliki miji mbalimbali ambayo ilikuwa ni muhimu kwa ajili ya uchumi wao. Lakini jambo jingine katika ukuaji wa hii himaya ya Songhai, katika ukuaji wa himaya ya Songhai, kitu kingine kilichokuwa kinawasaidia kama tunavyojua kwamba huku tayari Waarabu walishaingia. Kwa hiyo tunasema mchango wa dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu ilikuwa na mchango mkubwa sana katika kutengeneza hii himaya ya Songhai, kwa sababu viongozi hawa wawili, yani Sunni Ali na Askia Muhammad, walitumia hii dini kuweza kuwaunganisha watu, na wakati mwingine kulipotokea changamoto, basi walitumia kigezo cha dini kwenda vitani, kwa maana ya kwamba ni jihadi. Umeona eh? Lakini wakati huo huo hiki kigezo cha dini au hizi sheria za dini ziliwasaidia wao kuweza kuwafanya watumwa wale ambao walikuwa hawaamini katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kulikuwa na watumwa pia bwana. Lakini jambo jingine ilikuwa ni kwamba uimara wa jeshi, kama tunavyojua kwamba akina Sundiata jinsi walivyo, samahani, akina Sunni Ali na akina Askia Muhammad jinsi walivyofanya na watu wengine ambao viongozi wengine ambao walikuwa wanawasaidia katika namna ya uongozi, nao waliweza kuwa na mchango mkubwa wa kutengeneza hilo jeshi. Kwa hiyo inakadiriwa kwamba Bwana Sunni Ali alikuwa na jeshi imara sana ambalo liliweza kutetea na kulinda liliweza kulinda maeneo yake na pia liliweza kulinda zile njia za biashara ambazo walikuwa wanajua kabisa kwamba hizo ndizo zinazowapatia uchumi kwa namna moja ama nyingine. Sababu ya tano au tuseme sababu nyingine ya kukua kwa au kuimarika kwa hii himaya ya Songhai ilikuwa ni kama vile zilivyo falme na himaya nyingine, ukuaji wa kilimo. Teknolojia ya kilimo iliweza kusaidia watu kuzalisha, kupata chakula cha kutosha, na kwa sababu kulikuwa kuna chakula cha kutosha, kwa hiyo watu wakawa ni rahisi kuweza kukaa katika himaya hiyo ya Songhai, na kwa hiyo watu wakaweza kufanya shughuli zao katika himaya hii, wakaongezeka, na kwa hiyo rasilimali watu ikawepo, chakula kikawepo, basi kukawa kuna uimara wa himaya ya Songhai. Lakini kama nisemavyo mara zote kwamba hakuna himaya yoyote au falme yenye sababu za kuifanya iwe imara ikakosa sababu za kuifanya ianguke. Kwa hiyo sasa hizi ni baadhi ya sababu zilizosababisha anguko la Songhai Empire, yani himaya ya Songhai iliangushwa na nini? Sababu baadhi ya sababu ni kama hizi.
Kwanza kulianza kutokea migogoro ya kiutawala ambayo migogoro hii ilianza baada ya kifo cha Askia Muhammad. Kifo cha Askia Muhammad kilisababisha watu kutoelewana na kilisababisha migogoro ya kwamba ni nani aweze kurithi kiti cha ufalme katika maeneo yao. Kwa hiyo sasa ina maana kwamba viongozi ambao hawana maarifa jinsi ya kuongoza vizuri walianza kuingia, na baada ya hapo hii himaya ya Songhai ikaanza kutetereka na hatimaye ikawa imeanguka mnamo karne ya 16. Jambo jingine katika hii himaya ya Songhai, himaya hii ya Songhai ilipata changamoto kwamba wakulima wadogo wadogo na wengine wafanyabiashara na watu wenye shughuli mbalimbali ambazo ni ndogo ndogo walianza kutotii ufalme. Walianza kutolipa kodi kwa sababu walikuwa wanalalamika kwamba kulikuwa na kodi kubwa sana katika himaya hiyo. Kwa hiyo swala hili lilifanya watu wengi wasiwe watii kwa wafalme, ukizingatia kwamba walikuja wafalme ambao hawana maarifa ya jinsi ya kuongoza baada ya kifo cha Askia Muhammad. Kwa hiyo sasa watu wengine waliofuata walikuja katika mfumo ambao watu hawakupenda kwa sababu wakalalamika kwamba kuna kodi kubwa, lakini wakaacha kuwatii sasa wafalme. Ina maana Songhai Empire ikawa imeanza kufa. Himaya ya Songhai ikawa imeharibika. Lakini jambo jingine ni kwamba kubadilika kwa njia ya biashara. Kubadilika kwa njia ya biashara nako kuliathiri sana uwepo wa hii himaya ya Songhai, Songhai Empire au himaya ya Songhai. Mnamo mwishoni mwa karne ya 16 upepo ulibadilika tunasema, au uelekeo ulibadilika kutoka kwenye biashara ya kukatiza jangwa la Sahara, yani Trans-Saharan Trade, kwenda kwenye biashara ya kukatiza bahari ya Atlantic, ambayo hii ililetwa na mabeberu wa huko Ulaya, au tuseme wafanyabiashara wa huko Ulaya ambao wao walikuwa wanakuja humu Afrika wanachukua vitu alafu wanaondoka navyo kupitia bahari ya Atlantic. Kwa hiyo hii biashara ya kukatiza jangwa la Sahara, yani Trans-Saharan Trade, ikawa imekufa, na hii ndio ilikuwa uti wa mgongo au tuseme ndio ilikuwa kitega uchumi kikubwa cha himaya ya Songhai. Kwa hiyo sasa baada ya anguko la mfumo wa biashara ya kukatiza jangwa la Sahara, yani Trans-Saharan, na kuibuka kwa mfumo wa biashara ya kukatiza bahari ya Atlantic, yani Transatlantic trade, hii ilisababisha hii himaya ya Songhai kuwa imeanguka nayo, kwa sababu kitega uchumi kikubwa ilikuwa ni zile kodi na mji wa Gao kama tulivyoelezea mwanzoni ulikuwa katika sehemu ya biashara, yani ilikuwa ni kituo kizuri sana na kituo kikubwa sana cha hiyo biashara ya kukatiza jangwa la Sahara. Sasa kwa hiyo ilivyoanguka tu ikawa changamoto sana kwa himaya ya Songhai. Lakini jambo jingine ni uvamizi wa Wamoroko mnamo karne ya 16. Kama tunavyofahamu kwamba sultani wa Moroko alitaka kuichukua biashara yote ya madini kama vile dhahabu iliyokuwa pale Afrika Magharibi huko.
Kwa hiyo sasa ina maana yeye alichofanya ni kuchukua jeshi lake, na kama nilivyowaambia kwamba baada ya kifo cha Askia Muhammad, uongozi uliofuata ni uongozi ambao haukueleweka kiukweli katika hiyo himaya ya Songhai. Kwa hiyo ina maana kilichofanyika ni kwamba huyu sultani wa Morocco alichukua jeshi lake akaingiza katika hii himaya ya Songhai, na himaya ya Songhai ikapigwa, utawala ukaangushwa. Kwa hiyo yeye akawa ameimiliki hiyo himaya kama sehemu ya utawala wake. Kwa hiyo sasa ina maana swala hili likawa limeharibu kabisa uwepo wa taifa, sio taifa samahani, himaya au ufalme wa Songhai. Kwa hiyo ina maana kwa mantiki hiyo Songhai ikawa imeanguka namna hiyo. Naam, basi mpaka hapa niseme kwamba huu ndio mwisho wa kipindi hiki cha leo. Sehemu ya 5 ya historia ya utawala kabla ya ukoloni. Basi mimi naweza nikasema kwamba mpaka hapa sina la ziada. Wadau wangu, niwakumbushe tena kwamba msisahau kusubscribe ili muweze kuwa wa kwanza kabisa kuona video zinapokuwa zinarushwa huko. Lakini msisahau kucomment ili tuone maoni yenu jinsi ya kuboresha. Lakini msisahau kushare ili tuweze kupata wadau. Basi mpaka hapa niseme kwamba niwatakie wakati mwema, niwatakie ujifunzaji mwema na utafutaji mwema wa maarifa zaidi. Mpaka hapa niseme niwaage nikisema kwaherini kwa sasa.